Teksi za kidijitali eneo la Pwani maarufu kama Coast Digital Cabs Association kimewaonya watalii wanaosafiri sehemu mbalimbali za pwani wakati huu wa likizo ya Krismasi kuepuka kusafiri na madereva ambao hawajasajiliwa rasmi ili kuepukana kujipata katika mikono ya matapeli na wezi. Chama hicho kimetoa ilani hiyo baada ya tetesi kuwa wahudumu wasiosajiliwa na wenye nia mbovu wamejitosa katika sekta hiyo, hali ambayo huenda ikachangia visa vya utovu wa usalama wa madereva na watalii.
Na leo bado tunazidi kusisitiza msimamo wetu kama madereva wa online taxi Pwani ya kwamba hatutakubali kufanya kazi na apps ambazo haziko tayari kutusikiza. Na kwa hivyo kama uongozi wa madereva tumeshajua kwamba kuna apps ambazo zinakuja kupitia mlango wa nyuma, wana approach watu ambao hata si viongozi, wanaita mikutano, wanapiga picha na wao, alafu kisha wanaenda kule kwa serikali kwenda kusema ya kwamba madereva wa Pwani wamekubaliana na matakwa yao kama applications, na hiyo tumekataa. Kuna kitu ambacho tunapinga kwa sana. Kama mmeangalia kwa mara mingi sana kumekuwa na cases of insecurity, na sisi kama viongozi wa online taxi cabs Coast Region tumeamua kwamba tunataka kulainisha our industry, na sisi kama viongozi tumejitolea kifedha, tumejitolea kiwakati ku make sure ya kwamba the safety ya tourist, safety ya wageni ambao wanakuja Mombasa sana sana msimu wa Krismasi iko guaranteed. We want to work as professionals. Hizi applications zimeallow watu ambao hata si madereva, mtu ambaye hata hajai kanyaga shule, na kwa sababu ako na uwezo wa kwenda kwa cyber na kucheza cheza na system na kutengeneza documents, anakuja kuendesha gari.
Naam, tusonge mbele ambapo